Ni wangapi wataombea baba nione na mkono, si ndio? Sisi ni watu wa amani, tutaweka amani, lakini ushindi wetu hatutanyang'anywa ovyo ovyo, si ndio? Unajua hata mimi ndio nichukue kiti pande ile, ilibidi nikanyagane na wajamaa pande ile ndio nichukue. Kwa hivyo hata sisi hii tunaamini tutaipata, si ni kweli? Ni wangapi watashikilia baba? Mtajishikilia baba? Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia hata sisi wale watu wetu kutoka upande wa mlima, iko kura mingi sana ambazo baba alipata, na hao watu wanatuuliza sasa, kwani kulienda aje? Hao watu wako ready, kama itaambiwa irudie watajitokea, na pia nyinyi tukiambiwa turudie, si tunarudia tu, si ni kweli? Kwa hivyo mimi leo nimekuja kuungana na nyinyi tuwaambie, ama itangazwe. Mnasema itangazwe? Wangapi wanasema itangazwe? Basi itangazwe, basi itangazwe, kwani iko nini? Si ndio? Lazima tuhakikishe ushindi wetu. Na baba amekuwa pale ameongea, akasema vizuri sana, kama umeshindwa ile fair, yeye mwenyewe ndio angekuwa wa kwanza kusema ameshi. Lakini kama umeibiwa na tunaiona hii, hata wameiba bila adabu bwana, kila mtu anaona, hakuna kitu wa kuficha. Kwa hivyo lazima tuhakikishe elections must matter in this country, si ni kweli? Kwa hivyo asanteni, mimi sitaongea zaidi ya hapo. Mungu awabariki na tupatane kule town tuongee maneno mawili matatu.
Asante Mheshimiwa Mwenje. Nataka haya tuwe na oda hapa. We mama wewe. Yeah. Nataka tuende Kajiado. Mheshimiwa Yogo dakika 2. Tafadhali dakika 2 Mheshimiwa Yogo. 2 minutes.
Halo?
Ai baba yawa.
Halo? Azimio Timim.
Kibra oye! Vijana oye! Mimi ndio jirani ya Lang'ata hapa nyuma. Nataka niwaelezee, mkishika Kibra mjue tumeshika pale nyuma. 2013 waliiba tukanyamaza. 2017 wakaiba tukanyamaza. Wamekuja 2022 wakaiba. Mara hii hatutawaachia. Tuseme mara hii hatutawaachia. Walitangaza tarehe 10, sisi tarehe 5 tutatangaza. Koti ikitangaza na we put it on notice. Ikitangaza tunatangaza. Ikitangaza tunafanya nini? Na nimekuja na mbunge wangu mwingine pia kutoka Nyando. Na tumekuja kupeana notice kwa wale wenye njaa kutoka Nyando. Mimi Outa Fred ni ndugu ya baba yangu mdogo, lakini tumekuja kusimama kusema Nyando hatuko UDA. Akienda ameenda peke yake, na tunawaambia Jodongaich ya kwamba their time is over. Mara hii tarehe 5 atuachilii ushindi wa Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Haya, hapo kwa wenye njaa, hapo kwa wenye njaa wa Nyando, mbunge wenyu yuko hapa. Kuja utuambie hao wenye njaa walienda kwa nini? Mheshimiwa Okello Jared.
Azimio la Umoja, Kenya mzima inawezekana.
Utu, undugu, usawa, umoja, uzalishaji.
Haya, Kibera, kwa nini mumekuja wengi Nyamina hii? Muko wengi sana. Wale walipigia baba kura peke yao, nataka nione kwa ishara ya mikono hivi, wale walipiga kura peke yake. Na hii ingine walitangaza ni gani? Kwanza kabisa, Jared Okello, mjumbe wa Nyando. Mimi niko hapa kukuambia ya kwamba iko kitu mbili sitambui kwa maisha yangu. Kitu ya kwanza inaitwa Chebukati, sitaki yeye. Kitu ya pili anaitwa Ruto, sitaki yeye. Na tunasema hivi, ya Omera.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa. Kwanza kabisa wacha niwashukuru kwa kutupatia heshima kwa kuchagua ndugu yangu Orero kama mbunge wenu. Asanteni sana. Ya pili, tunasema hivi. Tangu tarehe 9 tulipokuwa na uchaguzi, mimi natambua rais wawili peke yao. Rais ile natambua kwa sasa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Na rais ya pili ambaye natambua kwa miaka 5 ijayo ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ingine sijui. Na tunasema ya kwamba wakileta michezo, hata hii Kibra itakuwa nchi yake tofauti na president yake. Sababu hatuwezi kubali hii mitoto anaitwa Chebukati kila mara anaiba kura yetu. Aliiba ya kwanza, akaiba ya pili, hatutakubali aibe tena kama tutakuwa katika nchi hii. Na tunasema hivi kwa court, to our courts, we have confidence in you. We have produced enough evidence, good enough to disturb this election. And therefore we are saying this, that take your time, go through that evidence. Do nothing else but declare Raila Amolo Odinga as the 5th president of the Republic of Kenya. Don't take us to another charade again. Do not take us to another round of election when we already know the winner. That is why when the fake one was announced, nobody celebrated. And if they want to see real celebration, watangaze baba tarehe 5 waone dunia mzima vile inalipuka. Odonjo koso ok odonjo? What is what we are saying to the international community? We recognize you as our development partners and we love you very much. And we want to continue working alongside you to make this world a better place. But this is our message to the international community. We still have our own issues here at home. Don't congratulate anybody because no one has been announced until Baba will be made the president. So these rogue nations and fake countries that have so far congratulated something else, please keep your cool. We are coming there. Anyisogi koso ok anyisogi? So wengine ati wanapiga simu wanaongea na mtu ingine fake, hatutambui. Mwisho kabisa nataka mjue hivi. Hii mtu anaitwa Ruto na hii pesa yake ameiba mingi. Alikuwa anaweka watu pembeni pembeni, anapatia pesa ndio watu weke busy kwa ground, na hapa Nairobi wanaiba kura. That is why walisponsor mtu Siaya kuharibu wakati wa Orengo. Walipatia mtu pesa Rarieda kuharibu wakati wa Otiende Amollo. Walipatia watu pesa Ugunja kuharibu wakati wa Wandayi. Hata Nyando walipatia watu wengine pesa watu weke busy huko, na hapa Nairobi wanaiba. Raundi hii ya watoboi tuko nao moja kwa moja mpaka hiyo baba bebe Biblia. Na tunaambia baba hivi, this is a message to baba. Hakuna haja wakati anatangazwa kuenda Kasarani, huko ni mbali. Baba kuja bebe Biblia tu hapa hapa Kibra, hapa hapa Kibra, abebe Biblia hapa, tuendi mahali ingine. Tunakuja hapa Kibra. Awacho kosoka wacho. Meet kazak meet. So tutulie tu kidogo, kuanzia kesho koti itakuwa ikiendelea. Na koti ikiendelea, nyinyi muombe tu na msilale, kwa sababu mkilala wanaweza fanya njama ingine tofauti. Mungu awabariki. Kibra wan kodu nyaka dakika mokethore. Erokamano.
Halo.
Asante Mheshimiwa Okello Jared. Tunarudi hapa Mathare. Wakili
Kijeshi, kijeshi, kijeshi. Wewe nataka security mnisikize. Kijeshi. Kijeshi, wewe ni mama mkubwa, si mtoto.
Ambaye pia ako kotini Mheshimiwa Anton Oluoch kutoka Mathare, mnamkaribisha? Wacha nione, mnione, nione.
Haya, haya, Kibra oye! Bado bado Kibra, nataka kuona kama mumeamuka kweli. Baba ndio Raila the fifth ama sio the fifth? Wacha nione Kibra oye! Kibra muko tayari? Mimi niko na jambo mbili peke yake. Jambo langu la kwanza, kila mwaka 5 tumekuwa na uzoefu ya uwizi wa kura and there is no criminal responsibility inafanyika, inaenda, wanafikiri tumelala, sisi ni wajinga. Mimi nataka kusema namna hii, we are asking the courts to do justice as we keep the peace. Munanisikia Kibra? But we have chosen to be peaceful not because we can be otherwise. Munanisikia? Wazungu wanasemanga namna hii, peace is not the absence of war. Ukiona watu hapa Kibra na supporters milioni 7 au 8 wa Raila Amolo Odinga, wako na uchungu na wako na vita kwa mioyo yao. It is only that they have chosen to do it otherwise. So we are asking them, do not test the resolve that these people have decided that they want to be peaceful. Kila mwaka 5 iko mwizi moja anaitwa Chebukati. Tumetembea Kenya hii tukikampaign tukisema mwizi ni nani? Ni Ruto. Tulikuwa tumesahau kabla ya Ruto kuna mwizi mwingine anaitwa Chebukati. Mimi nataka kusema namna hii, the Supreme Court, because we know that you have the evidence and that you will give us justice and that utarudishia baba hiyo title yake of the fifth president of the Republic of Kenya. Because I know that you will do that, there is only one thing left which we must do, and we must do it for our children and our children's children. If the DCI will not institute criminal responsibility and criminal liability against Chebukati, mimi naambia watu wa Kibra tufanye kitu inaitwa citizens arrest. Muko tayari? Kibra muko tayari? We must frame charges as the people of Kenya against Chebukati for willful disobedience against the constitution, kwa kuchukua katiba yetu na kuchukua sheria za uchaguzi anageuza ni kama ni yake. Chebukati, ikifika tarehe 5 after the Supreme Court, please know that as the people of Kenya we are coming for you. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Sasa nakaribia mwisho, naenda pale Waraka. Ule ataendesha hii, wacha Martha Koome, iko Chief Justice mwingine. Chief Justice TJ Kajwang. Waraka.
Hello?
Ai baba yawa.
Hello? Azimio Tivim. Azimio Tivim. Azimio Ria. Azimio Telala. Azimio Telala. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire. Vijana fire.
Aya, aya. Kibra oye! Ok awinju, en wach mane? Donge nusegolo lok? Pok ugolo lok? To koka kech be ng'eny. To koka jamna otwo. Ng'ama yuk jamna onge. Nairobi hoye! Koro we atem ane kendo mondo awinj ane ka iye nyalo kore. Nairobi hoye! Ok un kende. Kata an gini nogoya gi pumzi. Wiya bara ma wiya ok ti. Aseng'ok kaka ng'ok. Kata chiek ok achiegi.
Koka dhako nyicha wuok ne ot ni adhi rito kuch Raila. Kendo anyiso dhako ni aduogo gi kura gi ushindi. Ka adonjo e dhoot dhako ng'iya gi e keyhole. Openja ni ushindi mar Raila ni kanye? Tinde arenda arenda. Kawinjo kolokore koni talokora kocha. Kibra oye! Adwa ni mondo weche mawacho gi odonj e wiyi. First of all, permit me to speak in English. Miuru nyithindo go dakika 5 mondo girodhre kanyo mondo giywe. Gigore kaka gidwaro. Kibra oye! Kibra fire! Kibra mko! Aya. Permit me to speak a few words because I know I'm in Kibra. And in Kibra, people speak fluent English because we are literate per square kilometer. Donge mano kare? Koro adwa ni mondo adhum nitiere jomoko kandi manena gi nyong'ong'o mondo giwinj kisungu madongo dongo madwa golo kawuono.
Luongna min nyathini, nyathino olal, min nyathi obi okaw nyathi.
Nyathi moro kaendi min gi olal.
Oyuko jamna.
Ibiro pam dhogi kawuono. Ot bok ibi doge. Ng'a biro yuko ni jamna onge. Koro many kuma nyathi nitie. Kibra oye! Today we are here because we went to the elections on 9th and we made our voices known and our choices known. We did not know that the next 2 weeks in Kenya would be a big funeral, because those people whom we entrusted to do the work for which we paid them by taxpayers' money decided to change Bomas into crime scene. Bomas was turned into a crime scene ambayo tulikuwa na wezi, wezi ndani ya Bomas, wezi ndani ya Bomas wanaiba in the very watchful eyes of the people whose business is to catch thieves. And those thieves were not other people. They were the people who are paid by the taxpayers' money, our own money, to do the work they should do. And they conspired with other non-thieves to steal the election. You know I was there. And so you know I am speaking from a point of authority. I saw everything. I felt everything. I saw the experience. You know, I have always feared witch doctors, because witch doctors prophesy miracles that they cannot perform on themselves. But I have discovered that the worst person in this world is an election thief. Because you are right. Election theft is treason, because it is subversion of the people's will. Our constitution begins from we the people. It means that the whole constitution relies on the word and the voice of the people. For you to deliberately, willfully, overtly change or seek to change the will of the people, that is treason. And watch me. My first duty will be to seek to change the penal code so that anybody who attempts to change the will of the people must go for life sentence in this country. They belong to committee.
That is the place which is built for thieves of the people's will. Today we are coming because after those days, we have been collecting evidence. And I want to thank you, the whole of people in this republic. We have received a lot of support from Wananchi. People have been willingly giving us information, including people inside the commission. So we have everything from inside and outside, everything which happened. Kibra hoye! The devil who lives in Karen. So you know the devil lives somewhere in Karen. See, you know the devil himself lives somewhere in Karen. He had prophesied that we will turn violent, that Kibra people will go breaking rails. Sindio? They had prophesied that we will go on the streets. They had prophesied that we will protest. Today we are showing them how to do things in a democratic world. This is Kibra for you. We have collected evidence and we have taken them to where they should be before the justices of the Supreme Court. Now we have another 1 week or so where now we will play the battle of wits. The battle of wits. Yani kisungu koro wachore madongo dongo donjo. Ibiro wach kisungu ma Sudi ok nyal winjo. Kibra hoye! For the next 7 days, watch this space. You will see English. English from the people who made English. Sindio? And at the end of it, we have faith in the 7 justices that we have in the Supreme Court that they will return a verdict. They will return a verdict to bless what the people had said on 9th. So today we have come to restore your confidence, to restore your faith, to restore your hope that there is hope, that the voice you said on 9th of August will be the voice that will carry on after the 7 days. Kanyo winjo koso kuwinjo? Kanyo winjo koso kuwinjo? I asked the 7 justices that they have an opportunity of saving Kenya from what is called, it is called coup by the ballot. Coup by the ballot. Mtu anafanya coup na kura, unaona? Mtu anaiba kura aipindulie serikali, unasikia hiyo? Coup by the what? Because if it is not coup by the ballot, the converse is great. Joji, just give me time. I want to explain these things. Kibra hoye! If it is not coup by the ballot, the converse is great. Because the converse is coup by the bullet. Omeri wacho ang'o sama wuoyo? Pamuru nyathino. Kibra hoye! Kibra hoye! No wonder Africa is full of violent revolution. The 7 justices will save us from going the Somali way. The 7 justices will save us from going the Egypt and the North African way. The 7 justices will save us from going through the violent revolutions we have seen in Mali. We want to set an example that Kenya is a diadem in the face of Africa. And so I carry my hand and I say to the 7 justices That thousands and thousands of Kenyans are watching. Thousands and thousands of Kenyans are watching how you dispense justice. Whether you will make a difference or whether you will turn us into Somali. Whether you'll make a difference or whether you will turn us in Algeria. Whether you will make a difference or whether we will go to Mali. Because when these people you see here do not have opportunity to do democratic things, the result is disastrous. And we don't want to be exiles in our country. Awacho ba godiechieng' mondo ging'e ni piny pek, piny otimore nade? Sama iling', kik ng'ato par ni sama iling' timor, donge? Kar inyiero, tinyiere, donge? Omiyo giwe tugo kodwa. Ng'ato wacho, somebody says, at he accept and move on. Wa move kure? Where do we move on? Somebody is saying that they steal election every time. Where were we? Iparo ni wan be wan jokuoge kaka in jokuoge do. And so we are making things clear. This is the first time we are showing this country how things should be done in democracy. You go where the constitution demands you to go. But when members of the republic are unable to get their results in the constitution, you know the consequence. Mogik, botimo ang'o? Mogik, botimo ang'o? Raila nokuot na Desmond Tutu kowacho niya, ni without reconciliation, there can be no peace. Without peace, there cannot be justice. Without justice, we cannot have truth. So if you want us to be peaceful in Kibra, give us justice. If you want us to reconcile in this country, give us truth. If you want us, you what you give us Baba. Banandi somo kanye? Ulisikia wapi? Kibra hoi! Jo Ugenya nitie. Jo Ugenya ting'uru bad malo. Ung'eny Kibra kama nade ni? Nyaka wadaiwe jo Ugenya. Jo Kisumu ere? Jo Kano ere? Jo Kano nitiere ka ni nyaka bowuoyo jawe Jakano. Ne uwinjo. Ukuodo wiwa e boma. Kwani un uonge gi wuon ute muchieme. Idhi awanya ka jamua. Ionge gi michame odi. Tifuwo manade. Kore kamoro nitiere ka chande mo othuogo. Koko rateng' to rabondo to rayuom. Wang'ni oduogo e lum. Wang'ni oduogo e lum. Jo Ugenya biro soko piere gi riwi bokete mach. To kendo kotamou to kara dhia wan jo Ruaraka wayie dhi Ugenya mondo wanyisu kaka itimo gik moko. Ok wadwa tugo. Raila be mbasni miketo iwuoyo iwacho Raila ka jamua. Gol Raila e dhogi. Ma nyathi mofuwo manade mijinga. Ne waboye kamoro kaendi. Ka noparo ni en bende gi mande, dak nochung' e ODM. Donge nochung' e MDG to wacho ni oja Azimio. Dak nochung' gi UDA mondo oyud ane kura Ugenya. Omiyo nyathino akete on notice. Ndalo moko nopasore na kaendi to biro gi by election. Ayalo tweta to ochako duogo. Wang'ni. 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 Nairobi oye!
Haya, tufanye hivi, tutulie, tungoje matokeo ya Supreme Court, na siku hiyo ambayo Supreme Court itasema maneno vile itasema, mimi ninasikia tu vile watasema. Wakisema vile mimi nasikia watasema. Nyasachiel, nyakwar nyakwamba, wuoth madwa dhi e State House ka, mani ndem, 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 Kibira oye! Intellectual, intellectual, intellectual.
Ngoja intellectual, ngoja, ngoja, ngoja. Wandayi, ngoja. Nataka wajumbe wa Nairobi wote wakuje. Wandayi, ngoja kidogo. Wajumbe wa Nairobi wote. Kujeni, kujeni, kujeni. Wandayi, ngoja tu, ngoja tu. Kuja tu hapa juu.
Hello?
Ai baba yawa.
Hello? Azimio Tivim.
Haya, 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 haya.
Azimio Tivim.
Sasa hapa Nairobi, hapa tuko na wabunge 13. Hapa Kibra ni ODM, Lang'ata ODM, Dagoretti North ODM, Westlands ODM, Mathare, Starehe Jubilee, Starehe, Embakasi West Jubilee, Ruaraka, Makadara, Kibra, Embakasi East, Embakasi South, Azimio, Kamkunji, Azimio. Tuko na wabunge wote na senator ODM, women rep ODM. Sisi tunataka kusema namna hii kwa siasa ambazo zinaendelea. Mwenje ndiye amekuja juzi na Orero. Mimi naenda tamu ya pili, Oluoch tamu ya pili, Adek tatu, Adek tatu. Tunataka kusema hivi kwa sababu Mwenje ndiye ametujoin sasa na tumemkaribisha kwa Azimio. Sisi tunasema hivi, Mwenje na wale wengine tuko hapa. Sisi Raila akisema left ni left, hakuna kupinga hiyo. Akisema right, akisema backward, akisema forward, sisi tunatii kiongozi wetu. Vile ametuambia tungoje Supreme Court, tutangoja hapo. Watu wa Nairobi na Kibra, asanteni kuchagua Azimio na kupatia Raila Amolo Odinga kura zote Nairobi. Yeye ndiye aliongoza Nairobi. Hebu tujipigie makofi kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Na kwa niaba ya chama yetu ODM, nawashukuru Azimio, tunawashukuru. Tunataka kusema tu mambo moja. Tulikuwa hapa 2017. Wakasema tutapisha. Tuliapisha ama tukuapisha? Hata mimi si nilibebwa. Si nilibebwa. Kajwang' alibebwa. Na sasa Orero hajabebwa, Mwenje hajabebwa. Hawa ndio wanafaa kubebwa sasa. Si ndio? Hawa hawajaibebwa, si ndio? Hawajawekwa kwa Land Rover. Sasa wanataka kufanya training ya kuwekwa kwa Land Rover. Waende na tiaga, si ndio? Sisi tunasema hivi, tunaheshimu mahakama, tunaheshimu uamuzi, lakini tunataka haki itendeke, si ndio? Nairobi hapa sisi ndio tunaongoza kwa kura. MCAs wa Azimio wako kama 50 out of 85. Hao ndio wanaongoza, tutakuwa na majority na tutakuwa na speaker. Kwa bunge sisi ndio tunaongoza hapa Nairobi. Tunaongoza hapa Nairobi. Nataka kuhakikishia hapa hakuna mtu atanunuliwa. Hapa hakuna, hapa. Na mtu akinunuliwa, weka tairi. Si ndio hiyo? Raila ndiye ametupatia support, ametupatia watu akatupigia kura. Leo hii tunamheshimu. Sasa sisi tutasimama na yeye 100% kuona kwamba tutasimama na yeye. Nataka kila mtu aweke mkono wake juu mbele ya wazee waone hiyo ndio tunasema. Mnakubali hiyo? Mnatuunga mkono? Tutatembea pamoja. Basi vile Chief Justice amesema tuwe na utulivu, tungojee Supreme, alafu baada ya Supreme sasa tusikie matokeo iko vipi. Hapa Nairobi ni Azimio. Nairobi ni na Azimio inawezekana. Tumekuwa na baba, ujumbe wake itapewa na Mheshimiwa Wandayi ambaye ni director wetu wa political hapo katika chama na ni kiongozi tunamheshimu. Nataka sisi wote Tuseme namna hii, wale wa Ugenya, sijui njaa gani nasumbuaga watu wetu. Huyu mtu wa Ugenya huyu anaitwa ni wakili kama wakina Kajwang'. Hawa mawakili sio na njaa namna gani? Sisi mawakili hatuna njaa, lakini Chief Justice ako hapa. Ochieng ashindwe ama asishindwe? Ashindwe ama asishindwe? Huyo mtu ni mkumbavu sana. Hauwezi chaguliwa ukitumia jina Raila alafu wiki mbili hata haujaapishwa. Yeye ni MP elect. Haujaapishwa umeenda. Hata kama ni msichana umetune leo saa 4 alafu nakula saa 8. Inaingia kweli? Inaingia kweli? Unatune msichana saa 4 unakula saa 5. Inawezekana kweli? Wewe ni msichana mzuri kweli? Karibu Wandayi. Wandayi.
Ile mambo ya mila.
Oh, kuna mama yetu kutoka Rift Valley. Dakika moja tu.
Asante sana. Azimio, Azimio. Mimi naitwa Jalango. Nataka nimesimama hapa leo tu niwaonyeshe kwamba baba ni nationalist. Anapendwa na watu wote Kenya mzima. Mimi ninaitwa Evelyn Koech. Tumekuwa na baba tukiwa na huyu tangu 2005 tukianza ODM. Nataka tu niwaambie kwamba huyu ni kiongozi shujaa, kiongozi ambao atabadilisha Kenya, na sio Kenya peke yake, ni Afrika mzima. Ile aibu tumekuwa tukipata na wazungu itakuja kuishia baba akishika kiti. Kwa hivyo hii siku 7 inakuja, tuzidi kuomba. Kama huko unaomba ufanye nini? Sababu gani? Shetani hataki mema iendelee. Shetani hataki mema iendelee, anayaribu. Lakini tutasimama tukisema haiwezekani. Azimio, barikiwe sana.
Huyu ni mama wetu kutoka hapa Westlands, ni wa chama cha ODM. Mnamkaribisha mkaribishi? Weke mkono, weka mkono wa chama. Weke inawezekana DJ. DJ.
Halo.
Ai baba yawa.
Halo.
Haya, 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 haya. Wana Kibera oye! Oye! Mimi nitasema machache sana. Lakini la kwanza kabisa nataka nikubaliane na wenzangu ambao wamenena mbele yangu. La pili ni wakushukuru wananchi wa Kibra wote kwa kuchagua rafiki yangu Mwalimu Orero. Mjipigie makofi wana Kibera, kwa sababu siku ya leo tuko na muda mchache, tunaelekea Kakamega na wengine wetu wanaelekea Mombasa. Kesho tuko na mchujo. Wamezoea kutuiba, sawa sawa. Hii ya kesho hawataweza. Hii ya kesho tutaonyesha ya kwamba ODM ndiyo inawika pembe zote nchini ya Kenya, kutoka pwani hadi Western Kenya. La tatu, kuna yule kijana alikuwa anapata msiba. Ako wapi? Yule kijana mtoto wake aliingia kwa kisima kwa makosa. Tusisahau mambo yake. Kuja haraka haraka alafu tuendelee. Sorry. Sawa, sawa. Okay, fine. Thank you, thank you. Chukua hiyo. Haya. Haya, sawa sawa. Tutahakikisha kwamba amesafiri aenda nyumbani na azike mtoto kwa njia inawezekana, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni mwanajeshi wa baba. Sisi wanajeshi wa baba tunapendana, si namna hiyo? La tatu, Bwana TJ Kajwang' aliongea hapa. Mimi kwa maoni yangu, hata tukitarajia matokeo ya Supreme Court, the DCI should move in with speed and carry out investigations on Bwana Chebukati. If you go to the penal code, Bwana TJ, in the penal code, there are more than enough offenses. There are more than enough offenses. Wacha kuje, wacha kuje, wacha kuje. Wacha kuje. We have more than enough offenses under the penal code For which Bwana Chebukati can be charged in a court of law. That should not wait for the Supreme Court declaration on the 5th. First and foremost, it has now been established there's something called willful negligence. And there's also something called falsifying official documents. Ni wazi ya kwamba Bwana Chebukati aliprint extra forms. Hiyo ni wazi. Extra forms of presidential results transmission. There is no reason why the DCI and the DPP should not move with speed and arraign Chebukati in a court of law. That cannot wait for the Supreme Court decision. It is also on record that Chebukati willfully, willfully, willfully falsified the ballot papers for Mombasa and Kakamega and other constituencies in West Pokot. Under the penal code, there are enough offenses for which Chebukati should be taken to court. We are therefore demanding, tunataka ya kwamba Bwana Chebukati afikishwe mahakamani hata kabla ya siku ya tarehe 5 mwezi wa 9. Kwa sababu hii ukora wa wizi wa kura lazima wakati huu ufike kikomo. Lazima wakati huu ifike kikomo, na lazima wenye wamepatikana na kosa wawe held to account. And the first person that must be held to account is none other than Chebukati. None other than Chebukati. Ikiwa wewe ni kiongozi, wewe ni mwenyekiti wa tume, na wanatume wenzako wanne wamekuacha, umebaki na wawili, inamaanisha ya kwamba wewe hauna uwezo wa kuongoza chochote. Kwa hivyo Bwana Chebukati must not wait for us to chuck him out. He must leave without any further delay. La mwisho, tulikuwa na baba kule kanisani leo asubuhi, na amekimbia mahali pengine kutatua mambo mengine ya dharura, na amesema watu wa Kibra ako na nyinyi, ako na nyinyi pamoja na Mwalimu Orero. Kwa hivyo wangapi wamepokea salamu ya baba? Wangapi wanaamini ya kwamba baba ndio rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya? Wangapi wamekataa kutambua ile uamuzi ya Bwana Chebukati na wakora wenzake? Asanteni, Mungu awabariki. Thank you very much. Kule Ugenya hakuna wasiwasi. Watu wa Ugenya bado wako ndani ya ODM. Yule mbunge wao ameenda peke yake. Asanteni.
Hello.
Ai baba yao.
Hello. Azimio.